Karibu ndugu mtazamaji wa Longa TV, la kwangu jina la Majunia, behind the camera yupo David Sharito. Hiki ni Kijiwe, tuko Kimara Baruti. Leo niko na wachambuzi wangu watatu, niko na bwana Roland, Faraji pamoja na Silo, tukiongelea michezo kadhaa ya ligi ambayo imechezwa, lakini pia kubwa ya timu yetu ya taifa ambayo imecheza weekend hii, imepoteza mchezo wake dhidi ya Sudani. Tutaanzia hapo kwenye mchezo ya kufuzu katika mashindano ya timu yetu ya taifa ambayo anacheza ya Chani, ambapo timu yetu imepoteza mchezo kwa goli 1-0 ambao limefungwa. Bwana Faraji, tuanzie hapo. Timu yetu imepoteza kwa goli 1. Wewe umeonaje mchezo?
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa open sana kwa upande wote mbili. Japokuwa Tanzania alicheza sana na akatengeneza nafasi ambazo kuzitumia pia ipasavyo, kwa maana tumefungwa 1-0. Kwenye matokeo haukuwa mchezo mzuri, ila kwa game plan ya mwalimu kuwini mchezo aliweza kuwini. Ila kikubwa ambacho kinaonekana na watu wengi ni kutengeneza nafasi na kushindwa kutumia kwa wakati. Na maana imepelekea matokeo yakafungwa bao 1-0. Ukiangalia nafasi nyingi tumetengeneza sisi, kona nyingi tumepiga sisi, yani kila kitu kwenye game tumedominate sisi, ila matokeo ya mwisho hayakuwa rafiki kwetu. Hiyo inawezekana ikawa sababu ni mwalimu ama sababu ni wachezaji, ila yote kwa yote haukuwa mchezo mzuri. So game haikuwa nzuri sana kwetu, kwa maana tumetengeneza nafasi tukashindwa kuzitumia, na pia wenzetu wametengeneza nafasi moja wakaweza kuzitumia. Kwa mimi kuna jicho pana sana kwenye timu ya taifa. Ukiangalia kwa upande wa mwalimu na upande wa wachezaji, tunaweza tukalaumu kote. Mwalimu Etienne amekuwa si mwalimu mzuri sana kwenye kutafuta matokeo, hususan sehemu ya kushinda. Amekuwa mwalimu mzuri kwenye kudominate mchezo, yani kumiliki mchezo kwa dakika zote 90, ana uwezo huo. Na pia tunaweza tusimpe lawama mwalimu. Je, una wale watu ambao wanaweza kukupa yale matokeo kamili ambao unahitaji? Ukiangalia aina ya striker ambaye alianza Shabani Chilunda, Azam ni chaguo la tatu ama nikikosea la nne, so hawezi kuja kuisaidia timu ya taifa na hawezi akawa mchezaji mzuri kuiwakilisha taifa. Kwa hiyo inawezekana sababu zikawa upande wote mbili, kwa kocha ama kwa wachezaji, ila kwangu mimi naona sana sana ni wachezaji, yani tusiongopeane. Mwalimu ana pati yake, anaweza akaifundisha nje, ila wewe mchezaji una pati yako kubwa sana uwanjani dakika 90 ambazo ukiweza kuzicheza na kufuata kile ambacho mwalimu kakuelekeza unaweza ukawin. Sidhani kama mwalimu Etienne ameingia katika ule mchezo na akawaambia Stars milikini mpira alafu msiweze kushinda. Unaona kuna nafasi imetengenezwa, aina ya viungo ambao walikuwa wanacheza baadhi, baadaye wakaanza kujaribu, ila ilikuwa ni usiku sana, wakashindwa kufanya vile dakika za mwanzoni mwanzoni, kwa maana wangeweza kujaribu mwanzoni wangeweza kuondoka na ushindi. Ndio maana nakwambia je, tusimlaumu sana kocha na tusiwalaumu sana wachezaji. Yaani game ilikuwa ni tumefeli kote. Mwalimu mpira wake ni mzuri sana kuteka mashabiki, kwa maana ana mpira wa kucheza, na Sudani walifika wakatutii, wakakubali kwamba nyinyi chezeni, tuachieni sisi tukabe, tukipata nafasi moja tunaweza tukawadhibu. Na nikukumbushe tu labda hiki kimetokea katika game ya Azam. Azam dhidi ya Triangle wamefungwa goli kama hili na dakika zote 90 Azam ameweza kumiliki mpira kama ambavyo amemiliki Taifa Stars.
Triangle ya
So sababu inaweza ikawa coach na pia inaweza ikawa wachezaji.
Bwana Silo, wewe unadhani mchezo wetu wa marejeano kule Sudani, kwa jinsi ambavyo umeiona timu, nadhani wapi kubadilishwe?
Ya kwanza kabisa hautokuwa mchezo mrahisi kwa sababu ukijaribu kutazama kama Fariji hapa alivyotoka kuzungumza ni kwamba Sudan wamekuwa ni watu ambao kwanza wanausoma mchezo wenu, mnaenda kucheza nini na nini ambacho mtaenda kukifanya. Kwa kocha Etienne Ndayiragije ni mtu ambaye ana falsafa ya kumiliki zaidi mpira, na maana unafanya possession kubwa sana, lakini katika possession hizo kitu alichoshindwa ni kutengeneza nafasi za magoli, kwamba timu utatengeneza partnership ipi mbele ili iweze kupatia magoli, kwa sababu tukitazama katika michezo yetu minne ama michezo minne ya nyuma kabla ya ule wa juzi ambayo Etienne Ndayiragije ametuongoza, hatujashinda hata mchezo mmoja ndani ya dakika 90, tumeenda sare michezo yote minne. Kwa hiyo bado ni Stars ambayo tumeonekana tuna struggle sana kupata matokeo ndani ya dakika 90, especially katika sehemu yetu ya ushambuliaji. Sasa nikiutazama mchezo ambao tutaenda kucheza ugenini dhidi ya Sudani, kikweli hautokuwa mchezo mrahisi, kwa sababu ukijaribu kuwatazama Sudani kwa namna jinsi wanavyocheza, ni watu ambao wanatumia nafasi hiyo hiyo ambao wameipata, yani wanakuadhibu pale ambapo wewe utajisahau kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi naamini nafasi bado ipo.
Unapokosea?
Kikubwa ambacho kwa kocha Etienne Ndayiragije atakiwa afanye ni kutengeneza tu partnership nzuri.
Katika sehemu ya ushambuliaji ambayo imeonekana ikifanya makosa mengi. Kama mchezo wa juzi pia tumetengeneza nafasi nyingi sana, sababu kwa kipindi cha kwanza tumetengeneza karibia clear chance tatu ambazo kama tungezitumia vizuri tungeweza kupata matokeo mazuri tu ambayo yangewarudisha sasa nyuma Sudani. Kwa kipindi cha pili wangerudi kujilinda zaidi kuliko kufunguka, na sisi tungeweza kumiliki mpira na hatimaye hata kujipatia matokeo mengine mengi mazuri zaidi. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitachotokea, lakini bado tuna nafasi kubwa kama Tanzania pia ya kusonga mbele. Sudani sio timu kubwa sana kusema kwamba sisi inatakiwa tu yani wanaweza wakatutoa. Uwezo tunao, kikubwa twende na mfumo wa kushambulia zaidi ili kuhakikisha kwamba tunarudisha goli ambayo tufunga, kwa sababu wenyewe tayari wana faida ya goli la ugenini, na baadaye kuweza kupata matokeo ambayo yanaweza yakatusogeza mbele.
Sahihi. Bwana Roland, wewe kwenye ukiangalia forward line yetu ya timu ya taifa, unadhani kuna chaguo jingine labda mwalimu anabidi alifanye
Ukiangalia wachezaji ambao tayari mwalimu anao katika kikosi, sijaona kwamba ni kwa namna gani anaweza akawatumia hao washambuliaji ambao wanao katika kikosi, kwa sababu ukiangalia ni wachezaji ambao katika msimu huu wamekuwa na kiwango duni, na hata wale ambao walikuwa na kiwango kizuri ni wapo katika timu ambazo hazina usahihi zaidi wa matokeo na katika mechi kubwa zaidi za michuano mikubwa. Kwa mfano tukiangalia kama mchezaji ambaye ni Idi Mduda ambaye tumeona amekuwa na kiwango duni zaidi katika klabu yake ya Azam msimu za karibuni, na hata kule ambapo alipokuwa nje ya nchi Spain hakuwa na kiwango kile ambacho kilikuwa kinaridhisha na kuweza kufanya akabakia huko na kuendelea kuperform zaidi. Na kwa forward line hili ni tatizo la nchi zaidi, sababu tutaangalia hata vilabu vyetu vikubwa Azam, Yanga, Simba ambavyo tulikuwa tunavitegemea vinashiriki katika michuano mikubwa ya CAF Champions League, CAF Confederation, vyote wanategemea zaidi washambuliaji kutoka nje ya nchi.
kutoka nje?
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kwa mwalimu kuweza kupata wale wachezaji sahihi ambao wenye kiwango kikubwa wanaweza kusaidia sisi kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ninachoona mwalimu anahitaji kutumia mbinu zaidi mbadala. Viungo wetu nao pia waweze kubadilishwa majukumu yao na kuweza kujitahidi kusogea mbele kusaidia katika eneo la ushambuliaji.
Kuna tatizo moja hapo pia kaongea Roland kwamba tuna shida ya striker pia.
Na
Kumbuka tuna shida na hao viungo pia. Hao viungo ambao wanasema waje kuisaidia timu ya taifa. Kwenye hivyo vilabu vitaja hawapati nafasi. Viungo ambao wanapata nafasi ambao wanafanya vizuri wengi ni wa kimataifa.
bado ni kutoka nje.
Kwa hiyo hili tatizo la kutolewa Stars inaweza kana kuna upana mkubwa sana kama alivyoongea Roland, anaweza nikamuunga ni nchi yani ni hatuna.
Kuna kwa ni kuanzia chini kwamba hatujatengeneza hao watu. Turudi Jangwani ambapo juzi tumeona kuna kitu kidogo kimetokea, kuna afisa mhamasishaji mara kuna afisa habari. Nadhani hivi vitu vinaweza vikaisaidia Yanga ama tunajaribu tu kufungwa macho tusione yale ya kuona kwenye yale ya uwanjani, tunatakiwa kupewa porojo nje za nje ili tuweze kusahau kile kiwango halisi cha Yanga kwenye uwanja.
Kwangu mimi mpira si maongezi. Unajua mpira ni hapa uwanjani kama bado lipo uwanja wa Central Kimara Baruti ndio mpira ambapo unachezwa. Na afu mpira mara nyingi unachezwa katika kule kule golini na afu yuko yani sehemu zile za magoli ambazo na ndio kitu ambacho tunakijadili hapa. Kwani Stars amefungwa, yeye kwani hajatengeneza nafasi? Tujadili viungo wamechezaje Kacho kina Mkude, tunajadili zile sehemu muhimu. So Yanga wanaweza wakawachukua mhamasishaji, wakachukua afisa habari mwingine mpya. Ile ninaona ni kibiashara. Wameona wenzao Simba wamewawini, hichi ndio waseme Simba wamewawini. Haji Manara amekuwa ni mhamasishaji mkubwa sana wa Simba na amewateka mashabiki wake, amekuwa anajaza uwanja kupitia mdomo wake, amekuwa anafanya kitu Simba kinamuelewa kupitia mdomo wake. Yanga ameona why
Lakini bwana Faridi, si tu kwamba kwa ajili ya mdomo wake, msimu uliopita Simba walikuwa vizuri sana. Je, unadhani hata hawa watu ambao wamechukuliwa Yanga wakiwa na mdomo kumshinda Haji, ikiwa timu ni mbovu, je, mashabiki watajaa taifa pale?
Na ndio maana nikakwambia kuna option mbili. Inawezekana wakapata wakafaidika na ambacho wanakitaka kutokana na performance ya uwanjani, ila hadi dakika hii haijaniridhisha kusema mashabiki wanaweza wakavutiwa na performance. Wao walichokiangalia si performance, wameangalia ni msemaji aliyepita hakuwa mhamasishaji sahihi, na hata ndugu yangu Bumbuli si mhamasishaji sahihi, ndio maana ameenda kwa mmoja akamwona sasa hapa tumempata bwana, huyu jamaa anaweza akashindana na Wana Haji wanaweza wakajitetea mashabiki, ila na mimi kwao inaweza kuwa faida, ila kwa sisi ambao tunataka tuone mpira mzuri, tuone mafanikio ya timu, inaweza pia ikawa haina faida kwetu. Tusubiri tuone, inaweza ikawa nini Yanga wataprove baada ya misimu kadhaa kwamba kuna kitu wamekipata kutokea kwa Antonio Nugaz, kuna kitu wamekipata kutokea kwa Bumbuli. Tusubiri tuone.
Silo, maoni yako ni yapi?
Mimi nisiwe muongeaji sana katika hili, kikubwa ni utekelezaji kama alivyozungumza Faridi hapa, kwa sababu unapozungumzia swala la hamasa, hamasa ukumbuke ni nje ya uwanja, kwa maana unatafuta hamasa mashabiki ili waende kuipa sapoti timu ikiwa inacheza uwanjani, lakini mwisho wa siku matokeo ni uwanjani, lakini matokeo ya uwanja hayawezi yakaletwa kama una management mbovu. Sasa nahisi hicho kitu Young Africans wamekwisha kiona, na mimi binafsi pengine tusubiri tuone ni nini ambao watakavyotekeleza majukumu yao, lakini mtu kama Hassan Bumbuli ni mtu ambaye namfahamu pia kwa kipindi kirefu na utendaji wake wa kazi pia naufahamu. Ni mtu ambaye anaenda moja kwa moja direct kwenye kile ambacho yeye anataka kukipata. Kwa hiyo mimi binafsi naona bado atakuwa na sehemu nzuri ambayo kikubwa anataka kutekeleza kile ambacho kama klabu anahitaji kukipata. Anton Nugaz ni mmoja kati ya mtu ambaye pia ana fan base kubwa, ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa pia kwenye mitandao ya kijamii na kwa mashabiki kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kusubiri. Unapokuwa na management nzuri, basi ni moja kwa moja pia hata timu uwanjani itacheza vizuri. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea.
Tuondoke Tanzania, tuhamie kwenye EPL. Tumeona EPL imezidi kunoga. Weekend iliyopita tumeona mtu amekula goli 8 pale. Tuanzie kwa Man City. Unaionaje Man City bwana Roland?
Kwa Man City ambayo hii zaidi kwa mwalimu Pep Guardiola kwa namna ambavyo anapenda timu yake icheze na namna ambavyo anapenda matokeo. Tunaona mwalimu Pep Guardiola mara nyingi sana huwa anapenda timu yake ipate magoli mengi, icheze mpira ambao unavutia kwa kasi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho kabisa ya mchezo, na hilo tumeweza kuliona kwa Man City ambayo katika weekend na katikati ya wiki iliweza kuperform vizuri zaidi kabisa, performance ambayo tunaita wenyewe wazungu wanasema 5 star. Kwa hiyo ilikuwa ni performance nzuri na walijaribu kuweka pressure kwa Liverpool ambao walikuwa na game kubwa weekend hii dhidi ya Chelsea ili kuangalia kwamba je, wanaweza ka drop point na wao kupunguza lile gap, pia kuongeza uwiano mzuri zaidi wa tofauti ya magoli.
Bwana Silo, umewaona Man City. Man City unadhani ubora wao hasa upo kwenye miguu ya nani hasa? Unaona kwamba hapa huyo akikosekana Man City inakufa.
Ya kwanza ni kabla hujatazama individual skills, kwamba uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lazima utambue kwamba ni Manchester City ambayo inacheza timu zaidi, kwamba kila mchezaji anatekeleza majukumu yake. Teamwork ya timu unaona inacheza kabisa, inacheza kwa ushirikiano kuanzia eneo lao la ulinzi, eneo lao la kiungo na eneo lao la ushambuliaji. Kumeonekana kuna partnership kubwa sana, kitu ambacho kinawapelekea wao sio kufunga tu, lakini kucheza mpira unaovutia kama alivyosema Roland, lakini pia kucheza mpira yani wanamiliki sana mpira na kutengeneza nafasi nyingi sana. Wana wachezaji wengi sana katikati, katika sehemu yao ya kiungo. Bernardo Silva moja kati ya wachezaji ambao pia wameonekana kuwa na kiwango bora sana. Juzi katika mabao 8 amefunga hat-trick na akifunga akiongeza pia goli la 4. Kwa hiyo ni moja kwa moja ni Manchester City ambayo binafsi huwezi ukajaji kwamba mchezaji fulani huyu akikosekana. Yani ni timu ambayo imekamilika in short, kuanzia sehemu zao zote, especially sehemu yao ya ulinzi, kiungo na hata ushambuliaji. Pamoja na kwamba walifungwa mechi yao na Norwich City, lakini unaona kabisa ni timu, yani ni timu ambayo pia bado ina struggle kupata matokeo mazuri na kitu ambacho walifanikiwa juzi. Kwa hiyo binafsi tuendelee kutegemea makubwa sana kutoka kwa Manchester City pia katika msimu huu.
Faridi, Kevin De Bruyne amepiga asisti 53 mpaka sasa kwenye ligi kuu ya Uingereza, amempita Mesut Ozil. Unaongeleaje miguu ya huyu bwana kwenye kutengeneza magoli?
Kwanza ndo kazi iliyomleta Manchester City. Yeye ni kiungo mchezeshaji kwenda kuitafuta timu ya ushindi. Juzi kwenye game ya juzi amehusika karibu kwenye magoli matatu ama manne kama sijakosea. So mchezaji ambaye ana faida kwa timu, ana impact kwa timu kwenye kila game, anaweza kutengeneza goli na pia ukikaa vibaya anaweza kufunga, na mmoja wa wachezaji ambaye anaweza kupiga mipira mirefu. So ana impact kwenye Man City. Na kuna swali lako uliuliza kabla, Man City nani ambaye anaibeba Man City ni timu nzima. Unaweza ukamtoa De Bruyne ukamuingiza Bernardo, ukamtoa Bernardo ukamuingiza Laimu. Yaani kuna watu juzi imecheza bila Sterling na timu ikashinda bao 4. So unaona kuna kocha Pep Guardiola amewekeza kwenye kila idara kwenye timu yake na timu ambayo ina ndoto Kwenda kuchukua ubingwa msimu huu tena, ila kuna ulakini kwenye safu yake ya ulinzi. Kumekuwa na majeruhi wa mara kwa mara kwa safari hii, na pia kwenye game iliyopita kabla hii ya kufunga mtu goli nyingi alifungwa yeye, na tunaona beki wao ndo alihusika kwenye kutoa pasi za magoli. So akiweza kujidhibiti nyuma kutokufungwa mbele, Man City hana wasiwasi. Hata ukikutana na wewe leo unasema hii timu
Tukiongelea Man City, lakini kuna mpinzani wake ambaye anashindana naye Liverpool. Liverpool naye alikutana na mechi ngumu weekend hii, lakini tunasema ameibabadua ameweza kuweza kupita kila kizingiti.
ule mkate kwenye chai, ule mkate kwenye chai,
Mna ni mkate kwenye chai, lazima tu
Kwamba kwa vyovyote vile lazima utayeyuka.
ule mkate ule.
utayuka. Kwa hiyo Liverpool ina maana mwaka huu ule moto ambao waliishia wanauendeleza.
Ya, naiona hilo swala kwa maana Liverpool hawakupata majeruhi wengi na hata pia hawakuongeza wachezaji wengi kwenye timu yao. Kwa hiyo kile kikosi chao kina package ile ile ambayo wametoka nayo msimu uliopita, na uzuri kocha wao jana akatangazwa kwa kocha bora, tunathibitisha hilo kwa kuendelea kuwepo katika kwenye ligi kushika namba 1, na pia na imani naye kwamba Man City akiendelea kutetereka, Liverpool akiendelea kushinda, na imani anaweza kwenda kuchukua ubingwa na kikosi chake kama hakitapata majeruhi ya mara kwa mara. Unajua majeruhi ndio inaharibu ndoto ya kila timu. Man City kuangalia beki yao ilivyoumia Stone, Laporte, umeona kwamba Otamendi ameingia na akatoa pasi ya goli. Kwa hiyo Liverpool kama nao hawatakuwa na majeruhi hadi mwishoni mwa msimu ambayo si mengi, haiwezekani timu kukosa majeruhi. Ila wachezaji wengi wasiumie kwa wakati mmoja, anaweza akaperform. Na pia tulishaonyesha surprise, aliingiaga Origi mechi dhidi ya Barcelona na akaweza kuonyesha mimi naweza kufanya kitu ambacho amefanya Salah. So Liverpool ina package kubwa sana kama ilivyo Man City.
Tuame twende Ujerumani, Bayern Munich. Kuna kiumbe anaitwa Thomas Muller, Robert Lewandowski. Tumeona ndio kama sasa hivi wanaibeba Bayern Munich pale kwenye forward line yao. Je, ni kweli Lewandowski kwa sasa hivi ndio forward bora zaidi Ujerumani? Bwana Roland,
Na sina shaka kabisa Robert Lewandowski ni mshambuliaji ambaye amekuwa kiungo muda mrefu sana katika ligi ya Ujerumani na michuano mbalimbali, na amekuwa na performance nzuri zaidi akiwa na Bayern Munich pia na timu yake ya taifa ya Poland. Kwa hiyo katika nafasi ya ushambuliaji nchini Ujerumani, mchezaji wa kwanza kabisa ambaye kichwani kwa mashabiki wengi, wapenda soka, makocha, basi jina la kwanza kwa mshambuliaji kutokea Ujerumani basi kwenye vichwa vyao litakuja Robert Lewandowski, na hilo amelithibitisha kwa kuweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora misimu kadhaa, misimu takribani minne mfululizo, na akifunga magoli mengi zaidi, magoli ambayo mpaka sasa hayawezi kuhesabika. Na kitu ambacho kinashangaza ni kwamba ni kwa nini dunia haiwezi kumpa sifa ile ambayo inastahili. Kwa hiyo kwangu mimi Lewandowski ni mmoja wa mchezaji bora kabisa duniani, na katika washambuliaji namba 9 watano bora basi naye yupo.
Bwana Farid, tunaona ile hamu ya kusema kwamba sasa kina Ruben hawapo pale Bayern Munich, lakini watu wanaona wanakuja kutokea kiumbe mwingine ambaye anawasaulisha. Unadhani ni wakati sahihi wa kuwasahau majenerali kama wale?
Ndio maana kwa wakati sahihi ujue, nataka kuuliza swali moja kabla sijajibu swali lako, kwa nini Lewandowski apate heshima ile? Unajua ligi ya Ujerumani ni Bayern Munich. Ukiitoa Dortmund labda na Leipzig ambao sasa hivi wanakuja kujipambanua ni Bayern Munich.
Wanakuja
So wao ndio magwiji wa ile ligi, wamekuwa na fedha ambayo inaweza kumchukua mchezaji kutoka timu moja kuja timu nyingine, na ndio maana anaweza kudominate ligi kwenye misimu kadhaa, na hata kuondoka kwa Arjen Robben au wengine ambao wamestaafu haiwezi ikawa shida kwao, kwa maana wanajua kuna mtu mzuri pale, tuende tunamchukua, anaongezea nguvu kwenye timu yao, na ndio maana unaona hadi dakika hii tunaongelea wao wako kwenye top na wanaendelea kukimbiza.
kutoka timu yoyote.
So sina mashaka nao wale ambao wamestaafu na kuondoka FC Bayern Munich.
Kidogo hapo kuna shida kidogo kwenye ligi ya Ujerumani, labda mtanisaidia. Kwa misimu kadhaa tunaiona tu ni Bayern peke yake. Hizi timu nyingine zinafeli wapi mnadhani?
Fedha, mpira duniani ni pesa. Ni sio mpira, yani ni mpira wa dunia nzima. Hata Simba na Yanga hapa zinashindana kwenye fedha. Tunamchukua Barinya milioni mia ngapi, tunamchukua nani? Ndicho ambacho anakifanya Bayern Munich. Wao wamekuwa wamewawini kwenye fedha. Unajua Dortmund ilifika kipindi, kuna miaka ambayo Bayern alimsupport kwa kumpa hela ambayo ilimfanya asajili. So Bayern akitaka kupiga hodi pale mlangoni hawezi kunyimwa chakula. Chakula anamaanisha ni mchezaji kwamba namtaka fulani.
Na ndio maana unaona amekuwa akibadilisha Götze, njoo huku, ukichoka nenda katika timu yako, kacheze tena Dortmund. Kwa hiyo Bayern nahisi ana dominate kwenye ile ligi kutokana na fedha, na ndio maana akija sasa katika huku kwenye UEFA Champions League ambayo ni kombe la klabu bingwa barani Ulaya, amekuwa akisumbuka sana, kwa maana anakutana na wenye fedha wenzake na wamesajili na pia wana vipaji kama ambavyo anavyo yeye, na ndio maana unaona kuna misimu kadhaa hajachukua.
UEFA. Bwana Silo, maoni yako ni yapi kwa Thomas Muller?
Yeah, no doubt tunapozungumzia moja kati ya wachezaji bora sasa kwa Bayern Munich ni Thomas Muller pia, kwa sababu tangu wajiunge na Bayern Munich pale mpaka wakati huu tunapozungumza, yeye katika ile list ya wachezaji watano ambao wamecheza michezo mingi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA, kwa mchezaji wa Bayern Munich yeye ndio anaongoza, amecheza michezo 106. Nafasi ya pili ni Philipp Lahm ambaye amecheza michezo 105, lakini nafasi ya tatu Oliver Kahn michezo 103. Nafasi ya nne anachukua Bastian Schweinsteiger ambaye kacheza michezo 89, lakini nafasi ya tano anayefunga tano bora ile ni Franck Ribery ambaye kafunga magoli 87. Kwa hiyo ukimtazama tu Thomas Muller katika michezo 106 ambayo kaiongoza Bayern Munich katika ligi ya mabingwa dakika moja moja.
Tumeshuhudia ugawaji wa tuzo za FIFA. Ni yapi maoni yako Bwana Roland?
Katika ugawaji wa tuzo za mchezaji bora kabisa wa dunia wa FIFA ambazo zimetolewa jana jijini Milano, tumeweza kuona kwamba katika nafasi ya golikipa Alisson Becker aliweza kuchukua, na hiyo ni kipa kutoka Liverpool. Hiyo ni sahihi kabisa kutokana na kwamba wapinzani wake Ter Stegen na Ederson japo walikuwa na misimu mizuri, lakini hawakuweza kuizidi performance bora na nzuri zaidi ya golikipa Alisson Becker ambaye aliwazidi katika upande wa clean sheet, na pia hata timu yake ya taifa pia alikuwa na clean sheet nyingi zaidi katika michuano ya Copa America. Pia kwa upande wa nafasi ya kocha bora tumemwona Jurgen Klopp kuweza kuchukua, na japo kuna maswali maswali kadhaa, lakini kwangu mimi naona ni kocha ambaye alistahiki kutokana na kile ambacho alikifanya, wachezaji ambao alikuwa nao, jinsi alikuwa aliwaboresha na namna ambavyo aliweza kuchukua ubingwa wa Champions League, ubingwa wa Ulaya ambao ni nchi kadhaa tofauti, timu kadhaa zinagombania, lakini yeye akaweza kuwashinda makocha wengi zaidi. Kwa hiyo na pia katika hii tuzo ya mchezaji bora wa dunia ambayo Lionel Messi aliweza kuchukua, ambayo kidogo pia inaonekana kuna shida mbalimbali, japo statistics zinaonyesha kwamba Lionel Messi aliperform vizuri zaidi tofauti na wengine, lakini kuna maswali kadhaa kwamba je, hii ni tuzo ambayo mtu anagewa kutokana na magoli au makombe ambayo anachukua au performance nzuri anayoonyesha. Je, mabeki wataweza kuchukua hii tuzo? Viungo, japo msimu uliopita tuliona Modric aweza kuchukua. Kuna ukakasi kidogo kutokana na kwamba performance statistics ambazo wanatuonesha Lionel Messi alizochukulia ni sawasawa na zile ambazo Cristiano Ronaldo alizoshindiwa msimu uliopita. Kwa hiyo katika hii tuzo ya FIFA Ballon d'Or ya mchezaji bora kidogo naona kuna ukakasi, lakini nyingine zote na nipo nazo sahihi.
Bwana Silo, kwa sekunde 30 haraka haraka, maoni yako kwenye tuzo za jana.
Mimi sitokuwa tofauti sana na Roland hapa. Tumeshuhudia tuzo jana, usiku wa jana, na kila zimetoka tuzo nyingi sana, lakini macho ya mashabiki pamoja na wadau wengi wa soka ilikuwa ni katika kocha bora, kipa bora pamoja na mchezaji bora. Kwa kocha bora no doubt Jurgen Klopp amestahili, lakini kwa kipa bora Alisson Becker amestahili pia. Kumbuke tu tuzo zilizotolewa na UEFA juzi za kipa bora pia Alisson Becker alichukua. Lakini pia kwa mchezaji bora wengi sana wamekuwa kidoubt hapo, kwa sababu imeonekana kuna sintofahamu kidogo kwenye swala la statistiki kwamba mchezaji huyu nani anafaa kupewa tuzo hii au amefanya nini. Nadhani kuna kitu ambacho inabidi tukifahamu katika hili. Unajua mpira wa wenzetu umekaa kibiashara zaidi. Hata watu walishangaa sana kuona kwa nini mchezaji bora wa Ulaya anapewa mtu kama Virgil van Dijk ambaye ni beki, na kwa mara ya kwanza sasa ndo anachukua beki katika tuzo hii, lakini pia ndo kwa mara ya kwanza mchezaji kutoka Liverpool anachukua tuzo ile tangu mwaka 2005 achukue mtu kama Steven Gerrard. Kwa hiyo kuna kitu ambacho inabidi pia tufahamu, huu mpira umekaa kibiashara zaidi, na kama FIFA, kama mpira wa duniani kote, watu wamekaa kimatangazo zaidi ili kuingiza pesa. Nadhani ni hilo.
Faraji, tumalizia.
Kwa mimi naweza nikaunga mkono au nisiunge mkono. Tuzo nyingi zilistahili, hata Lionel Messi amestahili. Kwa si kila ambacho watu wanakihitaji kifanyike. Watu wanaangalia performance ya mchezaji, wanaangalia kaisaidia nini timu. Kwa hiyo unaweza ukasema Van Dijk kaisaidia timu kuchukua ubingwa, ila performance yake inawezekana haikuwa nzuri kama ambavyo alivyoifanya Lionel Messi. Kwenye msimu uliopita amefunga, amehusika kwenye mechi Goli 52, assist 20. Inatosha kumfanya awe yeye ndio star, kwa maana ameisaidia timu yake, na hata ukiangalia hizo assist, magoli, unaona kuna game alikuwa akiingia yule mwanaume unahisi kweli kuna mtu kaingia kwenye mechi na ameenda kumaliza. Kwangu haina doubt, kama ni kibiashara, kama ni kwa sababu ya sisi mashabiki kufurahi, haina doubt yoyote. Angechukua yeye, angechukua Van Dijk, angechukua mwingine ambao walikuwepo katika ule mchakato, wengi walikuwa wanafaa na wanafiti kuchukua ile tuzo.
Asante sana mtazamaji wa Longa TV, la kwangu jina ni Lama Junior. Hiki kilikuwa ni Kijiwe. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.